Mimi mara zote nimekuwa nikisema na nimefurahi naibu waziri Ridhiwani toka ameingia jana, neno hilo na yeye amekuwa akilisema. Hatutakuwa tayari kwa mwajiri wetu yeyote ambaye hatasimamia haki za watumishi wa umma tena kwa wakati unaotakiwa. Na kila siku mimi nasema, na nimefurahi sana naibu waziri jana amezungumza jambo hili, na kila siku nasema, na haki kwa mtumishi wa umma ina pande zote mbili, haki ya kuwa rewarded na haki ya kuadhibiwa. Mbona hii ya kuadhibiwa mpige makofi? Zote mbili ni haki. Kama kuna haki ya kimsingi ya stahiki, ni lazima mtumishi wa umma apate, lakini pale ambapo anakengeuka kimaadili, ni lazima na apate na haki yake nyingine ya kuadhibiwa, na vyote viende kwa wakati. Ujumbe wangu kwa waajiri, wale waajiri ambao wanaminya na kuzuia haki za watumishi wa umma, tutapambana nao kwa nguvu zetu zote. Kinachonifurahisha, Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani tu, mambo yafuatayo aliyasisitiza. La kwanza, kiongozi yeyote atakayemuaminisha kusimamia sekta ya umma, jambo kubwa akasimamie haki na stahiki za watumishi wa umma. Hilo lilikuwa ni eneo lake la kwanza la kipaumbele. Eneo la pili la kipaumbele, Mheshimiwa Rais alisisitiza, baada ya haki na stahiki ni lazima kwenda kusimamia wajibu, na akaweka msisitizo watumishi wa umma wakawajibike kwa hiari.
Watendaji, msiogope. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo yaliyo mazuri juu ya maslahi yenu, lakini mimi nataka nikuhakikishieni maelekezo yake juu yenu nyinyi wafanyakazi ni mazuri sana, lakini kwa mtu ambaye una akili timamu, unayefahamu nia ya rais vizuri, ni wazi kwamba rais anachotaka mazingira yenu yakae vizuri, ili mzigo upigwe vizuri hapa Siha, ili Watanzania wapate faida ya kuwa na Chama cha Mapinduzi kama kinara wa uongozi wa maendeleo katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo nataka nikuhakikishieni uteuzi wangu mimi kama naibu waziri ni kwenda kuhakikisha kwamba malengo hayo aliyonayo Mheshimiwa Rais ambayo amemkabidhi kinara wetu mama yetu Jenista Mhagama, tunakwenda kumsaidia mama Jenista Mhagama kuhakikisha kwamba nia nzuri ya Mheshimiwa Rais tunaifikia. Kwangu mimi naomba nirudie tena ahadi yangu kwake na kwa Watanzania kwamba nitakwenda kufanya kazi kwa nguvu zangu zote na vipawa vyangu vyote.
Kazi iendelee.
Ni muhimu kubadilika.